Walipoota ndoto inayohusisha ndege na hasa ndege mwenyewe akawa ni jogoo, walifasiri nini? Tunaanza na kisa cha Nabiyullahi na kisa cha sahaba wa Mtume Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu, na huyu ni khalifa wa pili baada ya Khalifa Abu Bakar. Yeye alilala akaota kaanna dikan naqarahu naqarataini au thalatha, akaota amedokolewa na jogoo mara mbili au mara tatu. Alipoamka asubuhi, Umar ibn al-Khattabi akaenda kwa sahaba wa kike Asma binti Abi Bakar, akaihadithia ndoto hii. Asma binti Abi Bakar akamwambia, sayaktuluka rajulu min al-ajami, wewe siku za usoni utakuja kuuliwa na bwana mmoja ambaye si Mwarabu wala si Muislamu. Na kweli Sayyidina Umar ibn al-Khattabi alikuja kuuliwa na bwana mmoja anayefahamika kwa jina Abu Lu'lu'ul Majusi, tena akiwa msikitini. Na ndio maana siku zote huwa ninaeleza mtu asije akapuuza ndoto. Huenda ni jambo zuri unaonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa kufanya harakati ya kuliendea ili upate mafanikio katika maisha. Lakini huenda ni jambo baya unaonyeshwa na Allah Tabaraka wa Taala ili uchukue tahadhari usije ukajuta katika maisha haya ya dunia. Tazama, Sayyidina Umar ibn al-Khattabi anaota ndoto ya kudokolewa na jogoo. Kadokolewa midokoo miwili au mitatu, anafasiriwa na Asma binti Abi Bakar, utauliwa wewe na mtu ambaye si Mwarabu wala si Muislamu. Na kweli kaja kauliwa na Abu Lu'lu'ul Majusi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ikiwa wewe umeota ndoto za kudokolewa na kuku, basi tambua kwamba ndoto hizo zinabashiri ya kuwa utafikwa na mambo mabaya na huenda ikawa ni sababu ya kupoteza maisha yako. Lakini imewahi kutokea, na huyu ni mmoja katika tabi'i, aliwahi kulala akaota kumuotea mwenzie anaitwa Ibn Auni Dharabi. Alipoamka asubuhi, moja kwa moja akenda kwa huyu bwana anaitwa Ibn Auni Dharabi. Na utaona namna gani watu wa zamani walikuwa hawadharau ndoto. Kamuotea mwenzie, baada ya kuwa ameamka asubuhi anakwenda kumfikishia habari. Huyu bwana alipofika kwa Ibn Auni Dharabi akamwambia, inni raaitu kaanna dikan sahabi babi baitika hadha, usiku wa leo mimi nilipokuwa nimelala nimekuotea wewe ndoto, jogoo anawika kwenye mlango wa nyumba yako. Huyu bwana Ibn Auni Dharabi alipoambiwa ndoto hii, moja kwa moja akaenda kwa mwana wa chuoni Muhammad ibn Sirin, na huyu ni bingwa wa kufasiri ndoto zama zile. Akamwambia, shekhe, mimi nataka unipe tafsiri ya ndoto hii. Fulani ameniotea mimi jogoo anawika kwenye mlango wa nyumba yangu. Muhammad ibn Sirin akamwambia, la tamutunna ba'da 34, wewe utakufa baada ya siku 34. Ikiwa ndoto ya huyo bwana inasema kweli, maanake alimwambia in sadaqati ru'yahu, ikiwa ndoto ya huyo bwana inasema kweli, la tamutunna ba'da 34 yauman, utakufa baada ya siku 30. Kwa kuwa watu wa zamani walikuwa wanaamini sana ndoto, na mtu anapoota akipewa tafsiri, mara nyingi ile tafsiri anayopewa lazima itokee. Huyu bwana akaanza kutubia toka siku alopewa tafsiri ya ndoto, akaanza kufanya wema, akajikurubisha mno katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zilipotimia zile siku 34, famata baghtatan kama fasara Ibn Sirin, akafa ghafla kama vile alivyoitafsiri ndoto hii mwana wa chuoni Muhammad ibn Sirin. Watu wakamfuata shekhe huyu wakamuuliza, kaifa stakhrajtahu hadha ruya, uliitoa wapi ndoto hii? Tunataka tujue. Muhammad ibn Sirin akawaambia, akhrajtuhu min hisabi ljamali, nimeitoa katika hesabu ya jumla. Katika hesabu ya jumla vipi? Ukitazama neno jogoo kwa lugha ya Kiarabu, jogoo anaitwa dikun. Kwa hiyo kuna herufi ya dali kama ambavyo kuna herufi ya ye, kama ambavyo kuna herufi ya kafu. Kwa hiyo ni herufi ngapi hizo? Dali, ye, kafu, ni herufi tatu. Yakafanyika mahesabu, dali inawakilisha 4 na ye inawakilisha 10, lakini pia kafu inawakilisha 20. Ukizijumlisha hizi unapata 34. Ukishapata 34 unaenda kwenye tafsiri ya jogoo. Yule hakuwa jogoo, isipokuwa alikuwa ni malaika wa kifo ambaye atakwenda kuchukua roho ya huyo bwana baada ya hizo siku 34. Hivi ndivyo tunavyotafsiri ndoto. Na wewe mtazamaji, ikiwa unaota jogoo anawika kwenye mlango wa nyumba yako, au anawika kwenye dirisha la nyumba yako, au anawika kwenye paa la nyumba, basi ndoto hizi si nzuri, zinabashiri kitu kibaya kilichoko mbele yako. Lakini lazima uelewe kwamba wakati mwingine ndoto hizi huwa tunazitafsiri kwa kufanya kiasi, kwa sababu ni vigumu kueleza kila aina ya ndoto. Tunapoulizwa maswali yanayohusu ndoto, si tunafanya kiasi, tunafananisha. Fulani aliwahi kuota ikatafsiriwa hivi, kikajitokeza hiki. Ndivyo tunavyofanya. Ukitazama hata kisa cha Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, na huyu ni khalifa wa nne. Wakati wa fitna za makhawariji alitoka anakwenda kuswali swala ya alfajiri. Njiani au wakati anatoka tu mlangoni kwake kakutana na batamzinga. Wale batamzinga wakawa wanapiga kelele, wanalia. Pale pale Sayyidina Ali ibn Abi Talib akasema, sarikhatun tatba'uha naiha, makelele haya yatafuatiwa na kelele za binadamu za kuomboleza. Mwanawe Ummu Kulthum akamwambia, kama ni hivyo baba, kwa nini hii swala ya subuhi usiswalie nyumbani? Sayyidina Ali ibn Abi Talib akamjibu, hivi kuna mtu anaweza kuikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu? Kama ni jambo ambalo limekadiria, acha niende mwanangu. Na kweli Sayyidina Ali amekwenda katika swala ya alfajiri. Wakati anaswali akaja bwana mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Muljam, akampiga kwa upanga, na ikawa ni sababu ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib kupoteza maisha. Hivyo basi narudia tena kusema ndoto hizi ni kweli. Ndoto yoyote unayoiota ndugu mtazamaji, usidharau, ihadithie, na ukipewa tafsiri lazima uombe ushauri kwa yule anayekupa tafsiri, nini cha kufanya. Kama ni ndoto nzuri, ufanye harakati kuyaendea hayo mazuri kwa dua mbalimbali na dawa mbalimbali. Lakini kama ni ndoto mbaya, basi ufanye harakati kuyaepuka hayo mabaya kwa visomo, kwa sababu vipo visomo ambavyo ni dafuul balai wal afati, vikisomwa vinaondosha mabalaa, vinaondosha maafa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa taufiki, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.